Hii ilikuwa ni hatua ya kwanza tuliyoichukua kuja mahakamani ili tuweze kupata tafsiri sahihi ya hicho walichokuwa wakikiita makubaliano huko mitaani. Tumepata, mahakama imepata nafasi, kwa sababu sisi tulikuwa tukibishana kule. Maana ya kuja mahakamani ni uipe mahakama nafasi ya kufanya kazi. Mara baada ya hukumu nilipata dakika 3 au 4 za kushauriana na wateja wangu. Tumesikia uamuzi wa mahakama, ila hatukubaliani nao kwa misingi ya kisheria. Kwanza moja, mahakama haitakiwi kurefrain kutoa order pale inapogundua kuna tatizo. Mahakama inapogundua kuna tatizo, moja ya mahakama ni kutoa amri. Tulileta mkataba na mahakama, kuna baadhi ya maeneo ambayo tumeona mahakama imesema haiwezi kutoa amri kwa sababu kuna vifungu vya marekebisho, jambo ambalo tunaamini sio sahihi. Ukigundua kosa unatakiwa ulitolee amri. Mkataba huu umekiuka sheria za maliasili kwa kuelekeza migogoro yote ikiwemo ile ya ndani itakayotokana na mikataba midogo ya nchi na ile inahusiana na ule mkataba ishughuliziwe nje ya Tanzania na kwa sheria za Tanzania, lakini na mamlaka zilizo nje ya Tanzania. Sasa ukishagundua hilo tatizo, unachotakiwa ni kutoa amri kuhusiana na hilo, sio kuwithhold amri. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nayo tunakwenda mahakama ya rufaa ya Tanzania kwa ajili ya kuchallenge. Jambo la pili, tutakwenda mahakama ya rufaa kwa sababu sisi tulishatoa maelezo na tulishaonyesha ni kwa nini Dubai haina instrument, kwa sababu instrument iliyotolewa ziko kule, ni part ya hiyo agreement. Kwa hiyo zilitakiwa itolewe mamlaka au itolewe order kulingana na zile instrument zilizoko kule. Je, ile instrument iliyoko kule nyuma ni ya Emirate, United Arab Emirate, utaikuta ni ya mtu tu ameandika. Kwa hiyo tunaamini mahakama ilitakiwa itoe amri kwamba kwa sababu huyu hana capacity na ana utata wa capacity, tayari huo sio mkataba. Na kwa sababu wanasema ni jambo la tatu tunaotaka twende mahakama ya rufaa. Sisi tunazungumzia mali asili ya nchi ambayo tayari nchi tulilizia azimio la Umoja wa Mataifa na kuweka vigezo vya namna ya kusimamia rasilimali zetu. Na sheria ile iko bayana kwamba mambo yote yanayohusu mali asili yatashughulikiwa ndani ya Tanzania.
Wananchi ambao mna nia njema, ambao mmetunga mkono na mmeunga mkono petitioners kwa kipindi chote, tusitoke kwenye hiyo mistari ili tuwe na right track. Nawaambia haya kwa sababu haya sio mambo ya kimahakama tena. Haya sio mambo ya kimahakama tena. Mahakama imeshasema haiwezi kaingilia wabunge. Wabunge mtawaingilia nyinyi wananchi. Na namna gani ya kuingilia?
Kushukuru viongozi wote wa dini, Wakristo kwa Waislamu, waliokuja mahakamani kusikiliza hii kesi kwa hatua ya sasa. Iko hivi, tumeshinda hii vita kwa umma. Tumeshinda hii vita kwa umma. Tuna Mungu ambaye ametutuma kwa wakati huu kuzungumza kuhusu rasilimali za taifa. Kwa hiyo hatutateteleka. Tumesikiliza kigugumizi cha mahakama na tumemwelekeza mawakili wetu ambao wamefika hapa na wote ambao kwenye think tank group kwamba tutakata rufaa immediately. Tutatuma leo leo intention ya kuappeal haya mambo ambayo ametupa mahakama kuu. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwashukuru Watanzania wote. Mnajua hii kesi imechangiwa na wananchi wa kawaida kabisa. Hii kesi haijachangiwa na NGO yoyote kutoka nje. Tukihitaji mkeka wetu hapa tunakuta kuna 500, 1000, 2000 na kuendelea. Lakini most watu waliochangia kwenye hii mkeka ni wananchi wa kawaida. Kwa hiyo kuna kitu tunakiita public interest litigation. Ni kesi mkakati kwa maslahi ya umma, na hii ndio definition yake kwamba Watanganyika mmeamua kusapoti kesi yenu mpaka hatua ya sasa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi.
Juzi Musa kaweka kachota, Joni naye juzi kati kaweka kachota, Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.